Eti alikuwa anaenda kabisa anakimbia.
Yaani kila siku nakwambia yani bora kugombana na Mungu kuliko kugombana na dhambi. Kila siku nasemaga hivyo hivyo. Yaani bora kugombana na Mungu.
Sawa.
Be.
Acha Kiswahili. Nasikia Kiswahili sio Kiswahili. Sawa.
Haya.
Acha.
Kwani ulivyotoa toja kuta msimu?
Wanaokanunua nini kwani?
Eh? Nataka nikanunue vocha.
Sawa.
Ndio msimu kwa.
Leteni feni.
Tena ingieni msichana tambeni.
Ndio.
Umesikia?
Anataka feni.
Feni hapa, chukua feni. Hiki hapa cha jioni.
Kwa cha jioni sana.
Hiki.
Cha jioni kiatu gani?
Hiki.
Wazimu. Nani?
Kwa bora hiki.
Gorofa.
Kwa bora hiki.
Wewe hebu kiache hicho kiatu kizuri. Kama hujielewi. Gorofa ndio uvae jioni.
Umgorofa. Mzuri. Mau unasemaje?
Mimi sio mtoto wa
Uwezo unasemaje?
Utafanyaje?
Unasemaje uwezo?
Halo.
Kwa hiyo lakini kwa sasa naruhusiwa.
Vaa, sasa mpigie simu basi wewe nani mwenye supu aje. Mpigie simu mwenye supu aje. Mimi naenda kumfuata ustazi. Na basi waambie waingie ndani.
Na daumu.
Dau pigie mwenye simu yangu haina hela.
Kwa simu yangu mimi iko wapi?
Ile si vipi akanyagia tu bwana na wewe.
Hii ya kwangu. Hii ya kwangu.
Hebu ni bipu.
Kidole naona ipaa. Sasa bonge lina nini
Au silishushe. Hivyo hivyo tunalifunika.
Kachukua ishuka kazi.
Simu ati kwa?
Sijui ngoja nikubipu. Kwani simu yako ina mlio?
Haina hata mlio.
Mtu anaipata.
Haya alinifuata hivi, nguo ushapata? Nikamwambia mimi mpaka saizi nguo sina, nitavaa hata kijola. Wewe hata kijola, shughuli kubwa hii. Shughuli ya zamaradi. Wewe. Twende, unasema wanakodisha nguo. Nikamwambia sawa. Odi. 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 Asante. Odi. Asma.
Kwani wewe mwenzangu, karibu.
Mbona unaogopa hivyo? Na wakati unajiamini.
Umeianzia mbali mwenzangu. Karibu.
Kwanza nilijua haupo, nitaka nizimie sasa hivi.
Nipo shoga yangu, karibu.
Kwema.
Kwema shamba.
Shwari.
Karibu.
Marahaba ndugu yangu, vipi?
Safi, karibu.
Na shida na wewe hatari.
Shida gani?
Njoo basi.
Odi umeianzia mbali, mwenzako naogopa.
Maana jana nikamwambia mume wetu asipokuja kwenye jambo langu kesho, naomba talaka 7.
Nikajua huko.
Unamshuti jamani.
Ana tabu.
Kifua wazi sio kweli.
Sasa hii sare yetu, ngoja nivae kijola.
Ah, ndio baba. Usimchukue bwana baba.
Ngoja nivae kijola.
Toka na maji ya baridi, friji hilo nimekuja kuchukua kwangu.
Maji ya baridi natoa wapi Dasara?
Ndo naomba maji baridi. Umesikia mke mwenzangu?
Oh.
Nataka maji ya baridi. Kanidanganya friji anakuleka bondi kumbe atakuwa mke mwenzangu.
Aiya, maji ya baridi. Ehe.
Sio kweli.
Mmetokea wapi saa hizi mbona mapema?
Kwangu.
Eh?
Kwangu mdogo wangu. Kwangu.
Mimi nilikuwa sipo mwenzio.
Ndio nasikia mnaenda msibani. Pole. Kwa hiyo dada kafiwa na nani?
Kafiwa na mtoto wa kaka yake.
Na nani? Hey.
Amefiwa. Nilikuwa nafua hapa.
Ah.
Sasa hivi nipo huko. Oh, di humu ndani. Amina, naomba maji.
Maji ndio tumekaa sasa hivi.
Sasa hivi nipe chocho kibarafu nipe.
Hivyo hivyo.
Bwana si kitu cha tuleta hapa, mambo mengine tuleta hapa.
Ehe.
Tunataka gauni.
Gauni la babengwa.
Ndio kilichotuleta hapa, mambo mengine lasha lasha.
Hatari.
Na vinivyokauka.
Mambo mengine yanafuata.
Kuchukua gauni, tugee gauni.
Mwite niongee naye.
Sio bure.
Sio bure.
Ah, basi wewe tunamaka.
Nimekuja kukodisha. Kwa gauni tulione akajaribishe.
Kama inamtosha.
Kama inamtosha tuelewane shilingi ngapi? Ndio kitu tule.
Hivyo vijana nao mnafuata sana.
Saa 6 ndio vinaleta.
Taki maji.
Sasa nimekula. Unavaa namba ngapi kiatu?
Sawa, hapa namba ngapi?
Sasa naona 45. Naona soko
Kwa guwili.
Guu lake kubwa. Ila inaweza ikamtosha.
Gauni hilo hapo kambe.
Haya. Hili hapa. Na kigodoro au tako lako linakutosha?
Na shida ya kigodoro.
Kigodoro utavamie.
Kigodoro utavaa wewe.
Kwa afya yangu.
Mimi mwanzo mshamba. Kwa kumbe vile ukionekana una mshepu unakuwa kinaikuwa kitu.
Na kigodoro hiyo hivi hivi.
Kigodoro. Hey.
Bila islimu bila kuwa na tako. Watu wote wanavaa gauni hizi lazima wavae kigodoro.
Kigodoro kinahusika.
Kwa hapo kigodoro wewe unacho.
Kigodoro changu nacho
Lazima sinatengeneza shape hata kama unayo. Lakini wewe shape unayo.
Darasa sikuwa nayo.
Hiyo sasa hivi kaanzia wewe kama kigodoro sina.
Aka. Wewe unavaa hivyo hivyo inakutosha kwa afya yako, shape ipo.
Hii bana tumbo si imetengenezewa? Bana tumbo si ipo bana tumbo itakubana tu. Ah, mwekee mwenye mfuko na hicho kiatu. Shilingi ngapi? Au
Ngoja nimpe hicho kiatu kwanza jaribu.
ya mo.
Nikaenda ile sehemu tukamkuta yule mtu akatuambia bei.
Taja kigodoro. 40.
39 mjaribu.
Sasa
Taweza. Hebu leta.
siwezi kwa nini unaingia nacho baadaye unavua. Na pochi yake.
Pochi sasa ndo imeharibika. Pochi
Lakini inaendana na ile mpya.
Na pochi yake.
Kwa pochi ile sio kweli.
Ipi wewe ana ipi?
Nyingine. Pochi mkubwa mkubwa ule unafaa. Haufai. Sasa kututia aibu.
Tangu mzali uje upo viviatu. Sitafuta watu wakacheka TikTok.
Kiatu kizuri.
Sina kutembea tena sijawahi.
Ndio ufanye mazoezi. Kwa hiyo mke mwenzangu anipe 60,000 nimpe hivyo viatu nimpe na gauni. Tembea tembea. Anaogopa ardhi Saradoni.
Japo mimi masikini. Viatu siwezi. Sema kweli mpenzi wa Mungu.
Viatu.
Alo.
Unaona kirefu?
Siwezi. Huku visigino vyote tangu nizaliwe ndo kwanza leo. Viatu virefu sivai. Sivai viatu virefu kwanza siviwezi.
Tumtafutie visendo vizuri vizuri.
Tutapewa nani ukaangukia shooting camera mwisho wa siwezi.
Hivyo naacha
Sijawahi. Sijawahi. Sasa hapa tunatetemeka.
Au ona.
Liweke kwanza logo nitakuja kuongea.
Chini chini chini. Sasa unakuja kuongea vipi?
Hela.
Sasa mnaelewana?
Tunaelewana.
Tapata wapi hiyo 60 sasa hivi mke mwenzangu?
Takupunguzia mke mwenzangu.
Sema na yeye masi so shughuli imeisha tena tunakutana mashati.
Mambo yenyewe.
Ngapi? Mnaelewana kwamba mnagombana.
Wewe niambie una shilingi ngapi dasara?
Viatu hata vile ukivalia havina shida.
Viatu anavyo visendo.
Kama hivyo lakini vifupi vyake.
Vifupi havina shida.
Viatu viache, chukua gauni.
Chukua gauni.
Nashukuru Mungu. Nguo nikapata, viatu nikavaa viatu vyangu.
Baadaye. Simu.
Uje huko tu
Wageni mimi nilikuwa ninafanya usafi hata chai bado sijapika.
wala usijali. Hapa mtilie sumu.
Sumu kutili kwa nini kutilie sumu?
Basi mdogo wangu usichelewe uje.
Nakuja.
Tuone tutafikiana wapi.
Nakuja namaliza usafi hapa nakuja.
Kwa mama Tete tuna makai tukaona kuongea kuhusu kubondi.
Haya.
Ustazi kaja unaambiwa.
Mbona kazi?
Basi tuonane kwanza tukamaliza na ustazi.
Sasa mama Tete yeye kwenye saluni.
Huyo msichana anakaa hapo kwake.
60 ya kufanyia 60 mtaelewana. Sasa utavaa nguo gani sasa utie aibu? Wewe ushazoea shughuli zako zisizoeleweka, hii shughuli kubwa. Unatakiwa uvae upendeze. Mbona unataka kutuletea mambo meusi? Hata kama ikisema nani kwani si anakodisha yule? Mbona watu kibao wanavaa? Kwa hiyo unataka upatia bure ya mseleleko. Uko unataka bure.
Kuhusu msichana nazo.
Kuhusu anazo anaitoa.
Ile ya shughuli yake au
Ya kwake ile mwenyewe kakodi laki nzima. Hadi 50,000 anachukua, hana hata shida. Lakini umepata kitu kizuri.
Sababu bado kwenye swala lako hapo.
Swala mapambo.
Kumbe maana hilo ndo la muhimu.
Sasa kuvaa na mapambo ndo vitu vya muhimu kuliko vitu vyote unavyofikiria wewe. Kwanza watu wanakufesi wewe, afu ndo mapambo. Hicho kigoma bora uachane nacho, lakini hivyo vitu viwe.
Sio kweli. Lazima tena na mimi mtapeli.
Basi sio lazima. Sasa utavaa nini?
Aliniambia tarumbeta achana nalo, nikamwambia sio kweli. Ukitaka umuuzi bosi akwambie kitu afu usitekeleze. Mwenza mwenyewe kashasema tarumbeta lazima liwepo, kashatoa pesa yake, lazima watu wa tarumbeta na pesa yao, na mziki lazima nani kashamalizana nao, lazima na mziki ufanye uwepo. Acha kwema. Mungu wangu. Sasa hapo hiyo kwa shughuli mtakuwa mnaogopa hivyo hivyo jamani.
Mambo lele.
Be.
Leo tena tuomika.
Mie.
Ndio. Mimi makao.
Karibu. Sana.
Shehe kashafika ndio.
Wacha nzie.
Mbona uje na watu wawili?
Subiri dua iishe, tupate riziki.
لا إله إلا الله والله أكبر. ما يعلم القول في السماوات والأرض يا الله، وهو السميع العليم يا الله. يا من أسماء الحسنى يا الله، يا من عدد الحق يا الله، يا من مثقال السماوات والأرض يا الله، يا من له الحمد الأرض والآخر يا الله، وله الحكم وإليه ترجعون يا الله، يا من الغيب قريب يا الله، يا من له الخلق والأمر يا الله، تبارك الله رب العالمين يا الله، يا شهيد الغير غالب قريب يا الله، يا قريب غير بعيد يا الله، يا عليم الغير مغلوب يا الله، الله صلك اللهم صلك غيرك يا الله، يا كبير يا الله، أنت أوفى بعفيك يا الله، يا الله، يا شر الشيطان يا الله، من شر الشيطان يا الله، من شر الشيطان يا الله، من شر الشيطان وحركات يا الله، ومن سلطانك يا الله. أستغفرك وأتوب إليك، أستغفرك وأتوب إليك، أستغفرك وأتوب إليك، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله.
Be. Be.
Kuleta hata za plastiki.
Sasa ni
Shakira mbona kule kwenye nini?
Eh?
Afu umechukua moja mtoto.
Njoo kunjoo.
Kweli.
Mimi napata watoto jamani.
Sawa, huku nyuma yao. Ambia asante mama.
Shikamoo. Salama. Ndio hela zinakusanywa.
Hela sina mdogo wako, unanisaidiaje?
Eh?
Hela nikitaka hela sina mdogo wako.
Sina hela mwenzenu.
Mdogo wake yuko ndani
Basi ngoja
Sina.
nitakipata tu.
Muda bado, vijola vipo. Yuko wapi? Mwite. Ampe. Haya. Ilifanyika dua. Alhamdulillah rabbil alamina. Watoto niliwapa juisi, watoto wa mtaani niliwapa juisi mpaka zikabaki. Watu wazima tena wale wa roho nikawanunulia supu na chapati wakala pale. Japokuwa walivyomaliza walienda kunisema, lakini mimi sadaka yangu ndio ilikuwa ishafanyaje? Ishapita.
Harakati za ujenzi wa ukuta makaburi Mwananyamala kwa Kopa bado zinaendelea. Toa sadaka yako, Mungu atakulipa. Harakati za ujenzi wa ukuta makaburi Mwananyamala kwa Kopa bado zinaendelea. Toa sadaka yako, Mungu atakulipa.
Juzi tumekuja hapa. Kuja oh, jamani tunaombeni mlichokuwa nacho. Ukuta wa nini? Wa ujenzi wa nani? Wa makaburi, watu wanafanya vitendo visivyokuwa na maana. Kwa hiyo tunataka tuweke ukuta. Leo tena nikaenda makaburini nikatoa sadaka, nikataka kwenda mpaka kwenye kaburi la mama yangu, akasema shooting camera hairuhusiwi. Yeye yani lilitia leo anafanywa yeye. He. Yaani leo liliti mama leo. Hiyo liliti show tena kaniwaambia wadogo zangu likipita kwa bahati mbaya,
Yaani rais yupo, sisi tunaogopa.
nakwambiaje? Mnajifanya kama mtu karusha jiwe limempata kama bahati mbaya, hapo alorusha hajulikani.
Kazi anayo.
Hao wote wananikubali wadogo zangu, uongo? Yaani akipita yule. Yo. Aya, ngoja dakika mbili. Namwaminia mdogo wangu Benteke.
Ondoleo rais
Sana. Yaani Edeni. Kweli wabaya.
Jambo ndo leo, jambo nalo, unatamba nalo.
Ni pepe.
Nakupepea.
Habari ndio hiyo. Pepea.
Rais wa Msisili.
Ni mmoja tu.
Rais wa Msisili.
Ni mmoja tu.
Rais wa Msisili.
Ni mmoja tu.
Sara Domi.
Ana baya.
Baya sio shida zake.
Umeona eh?
Jambo nalo unatamba
Na natamba nalo. Kushangiliwa. Menda niko na Zamaradi, kushangiliwa tena hiyo kila mara, kila saa. Ila watoto wa kijiweni wananipenda sana sana sana, wananishangilia sana. Kila kijiwe cha bodaboda cha Msisili wananipenda. Shosho! Wamesema walikuwa wanataka nini mwanangu niambie? Leo nchi yangu ya Msisili. Leo natamba leo. Leo natamba nchi yangu leo ya Msisili leo. Leo natamba leo. Leo natamba, natamba leo. Natamba leo. Jamani, mnamjua Fisadi Kiwembe au mnamsikia tu? Naam, tunamjua huyu Fisadi Kiwembe, mgombanishaji watu, mgombanisha family. Njoo hapa, njoo Magambe vipi? Usiitikie Magambe huyu. Anapokuchafua simwitikie salamu yake ule. Mshamba yule asojitambua yule. Mwanga mtoto we. Pita leo na mnabaki mmepita sikuwepo. Na wazimu nini? Wamesimama mmeshindwa kuwarushia mawe?
Wakina nani?
Mmesimama wanafuata nini? Huyo mwana wanafuata nini pale nyumbani kwangu?
Nikaenda kwa kina Lea nakuta wamekuta shongo.
Eh? Wanasimama wanafuata, wametumwa na mganga wao. Mimi mganga wangu Mungu tu. Mganga wangu Mungu tu. Wameona kwenye mtandao hawawezi mpaka wanifuate live eh? Sija kunywa gongo leo nitakunywa. Mimi nikiwepo Msisili natamba kwa sababu nimezaliwa pale, nimekulia pale. Kwa hiyo natamba, navimba, japokuwa hao furaha ya mtu hawaipendi watu wa Msisili. Kimya. He, jamani kweli? Eh? We Njoo. Tarumbeta likianza najifanya kama hela haijatolewa vijana nitakapojizima data. Je, kunywa gongo nitakunywa leo. Hela bia sina, gongo nitakunywa.
Yaani zile sindano zizichomi leo.
Nani? Na nimemsema mume wako.
Sema chekundu kizuri.
Nimemsema mume wako, mimi katika mambo yake nakuwaga wa kwanza.
Rashidi toka saa 1 hayupo.
Umeelewa? Lakini sasa kunihangaikia kibali kweli.
Rashidi hayupo toka saa 1.
Kweli. Kaka kanipigia simu nakuja sasa hivi hapo nyumbani kwako.
Basi ndo anakuja.
Muda tangu saa 4 ananipigia simu nakuja sasa hivi.
Basi toka saa 1 hayupo, kaja kupata na mambo ya CCM.
Ah, mimi kwa kibali sasa hivi nakipata wapi? Si ndo atakaponiambia hela nyingi yule.
Anakutengenezea.
Anitendea yeye mwenyewe.
Mjumbe.
Ehe.
Anakutolea.
Kwa nisiwe na shaka. Nimeenda kuongea na watu wa tarumbeta.
Rashidi ndo nilimpa kazi ya kibali. Mambo yake ya mahakamani tunaenda wote. Kwenye shooting camera tunakuwa wote, lake lake langu langu lake kwenye matukio haya. Lakini nashangaa kibali kanicheleweshea, ananiambia kibali nimeambiwa nitoe 50,000, nikamwambia mimi sina hela hiyo. Yaani nina hiyo hiyo nilokuwa nayo 15,000 sijui 10,000 basi. Eti nitoe kibali nchi yangu leo mkanipe kibali kwa 50,000 sio kweli.
Hey, unanitaita kama muhindi. Usemi tukaelewana. Niambie basi mwanzo nishavurugwa sasa hivi, nimevurugwa. Yaani sielewi. Sielewi mpaka sasa hivi show za vijola 300.
Uwanjani saa 7 mtaki.
Eh?
Chiku anakupenda vijola 300.
Eh?
Kaka tena unanichukua.
Alo! Na tunatamba nao.
Sana niuza tu vijola 100. 100, yani vilikuwa vinaka tuseme 100 pia vilipita kwa sababu vijola kila siku nilikuwa ndani ya siku 7 nilikuwa kila siku nakutoa vijola 20 10 20 10.
Nini? Hey, walikuwa walipotoka wajao wametarumbeta.
Wenye matarumbeta hela nimewapa, lakini walikuwa wanataka ugali na dagaa, nikamwambia mimi sina hela ya kuwapikia.
Halo.
Sasa vipi za saa hizi?
Be. Salama.
Ona uko wapi kwako? Ah. Nani huyo mtu tumeonana naye saa hizi?
Nani?
Huyo mpodoaji.
Ah, njoni basi nyumbani.
Sasa tunakuelezea tu kwanza hapa kwenye simu. Ametukubalia 60,000.
Do. Haya.
Mbona unataka kimoja?
Haya. Sio saa hizi. Wako wengi wamechukua hivi.
Wako nyumbani.
Na nasikiliza wadogo zangu. Ndimu ipo lakini ndimu yake hapa kati weupe. Hivyo hivyo mletewe.
Unipa mimi?
Lakini hapa kati weupe.
Mwenyewe nataka hiyo hiyo.
Hapo wakati anatuliza biti.
Kosi nakutafuta wewe.
Kwa hiyo kavaeni basi hizo sare wadogo zangu.
Nilikuwa na hela mwenyewe namtafuta.
Kwa hiyo hicho kitaki. Kwa kina Besa amevaa hicho. Kwa kina Anita hicho. Utaki hicho? Na cha ndimu.
Watu wengi walikuwa wanataka vijola. Wengi wengi. Yaani vijola niliuza.